Yes, I Honorable CS Mbadi. Ona sasa jamani. Tata. CS mwenyewe. Karibu sana jamani. Ni kweli Embakasi Central jamani. Nasema women empowerment wa mama oye! Wamama oye! CS Mbadi karibu kabisa. Ndani ya Embakasi Central jamani. Edi mwenyewe. Karibu sana CS Honorable. Yes, I. Super Sato. Inakuwa ni women empowerment. Nikisema hivyo si mngekuwa mmesimama mnaingia kwa mwendo wa kasi na aste aste.
Shughuli ya mama, na kama unataka uchokoze Voke, uharibu shughuli ya mama hapa saa hii. Alikwa na mtu wa Kayole, usikuje hapo na mambo ya Jacaranda na mjukuu.
Twende CS Mbadi. Atieta. Karezo mwenyewe. Aladwa. Rone.
Wangapi wamekubali nipange Nairobi? Kwa sababu hii Nairobi watu wameleta siasa ya fitina, siasa ya uongo, siasa ya kudanganya wananchi. Kila siku wakiamka wanasema kuna kazi William Ruto anafanya, na ukitembea Kenya mzima hakuna rais amefanya kazi kushinda William Samoei Ruto. Na Ruto alichukua uongozi. Niliona juzi kuna gazeti moja walikuwa wanajaribu kucompare marais watatu, moja Kibaki, mwingine Uhuru na watatu ni Ruto. Wanasema the first 3 years of Kibaki ati vitu zilikuwa zinaendelea vizuri, ati the first 3 years of Uhuru vitu zilikuwa zinaendelea vizuri, ati the first 3 years of Ruto imerudi chini kidogo. Wanasahau wakati Kibaki alitangazwa kama rais, Kenya hakuna mtu alipinga, hatukukuwa na demonstration for 3 years. Kenya ilikuwa na utulivu, hakuna hata vita dunia mzima, hatukukuwa na njaa, hakukukuwa na drought, hakukukuwa na COVID. Kibaki alifuata nchi mzuri. Na Uhuru wakati alichaguliwa 2013, baada ya Supreme Court kuamua ati yeye ndiye rais, Raila alisema sijakubaliana na nyinyi, lakini nimekubali, nitaendelea mbele. I don't agree with you but I will accept. That is what Raila said. Na Kenya ikawa na utulivu. 2013, 2014 tulikuwa na utulivu mpaka 2015. Hata vita dunia mzima hatukukuwa na vita. Hata njaa hatukukuwa na njaa, hatukukuwa na drought. Lakini Ruto alitangazwa 2022. Baada ya kutangazwa tukaweka masufuria juu ya kichwa yetu, tukasema hakuna chakula, tukaanza kudemonstrate Kenya mzima, tukadestabilize economy na uchumi ya nchi. Ya pili, wakati Ruto alikuwa anachukua uongozi, kulikuwa na COVID ilishaisha, lakini effects of COVID was still being felt. Ya tatu, wakati Ruto alichukua uongozi, Russia na Ukraine walianza vita. Wakati Ruto amechukua uongozi, Gen Z wakaingia street. Wakati Ruto amechukua uongozi, drought ile hajawahi onekana dunia Kenya hii for 40 years. The worst drought in 40 years was witnessed last year in Ruto's government. Father, saa hii watu wa Amerika wanapigana na watu wa Iran, Middle East, disruption of supply. This is only happening in Ruto's government. And even with that, the economy is still growing. Alafu mwingine anatokea mahali sijui amekunywa pombe, wengine wamekunywa bangi, wanakuja kusema ati serikali ya Ruto hakuna kitu Ruto amefanya. Na saa zile wanasema hivyo, barabara zile zilikwama, barabara zile zilikwama Kenya mzima wakati ya Uhuru Kenyatta.
Inajengwa. Ukienda kila mahali unakuta stadium inajengwa. Sasa mwingine anakuja kusema ati Ruto hakuna kazi anafanya, na anasema ati watu Ruto anaua watu. Ruto anaua watu, lakini wakati wa Uhuru ndio tulipata mwili kule Yala ikifloat kwa Yala Swamp. Wakati wa Uhuru ndio ni mimi mwenyewe niliona watu polisi wanabeba body bags wakienda Kisumu wakati wa riot. Mimi sijaona wakati wa Ruto polisi wakienda na Kisumu na body bag. Sasa ni nani ameua watu? Nani ameua watu? Nani aliua watu? Na wakati huo Matiang'i ndiye alikuwa minister wa interior. Hao watu waache kudanganya sisi. These people should not lie to us. They are saying that Ruto has not done anything. Since Ruto took over power, all the road construction projects which are stalled across the country have now been unlocked and all roads are being constructed. If you go everywhere in the country, you will find markets are being constructed. If you go everywhere in the country, you will find affordable housing are being constructed. Then unaambiwa ati Ruto hajafanya kazi. Kwa hivyo hii Nairobi ndiyo wanaleta fitina. Mimi kama John Mbadi nimejitayarisha vizuri. Nitakuja hapa Nairobi, nitafagia hao watu wote, nitawafagia wote, na hiyo siasa yao ya uchafu, na siasa ya chuki, siasa ya fitina, siasa ya ukabila. Hii Kenya ni ya sisi zote, si ya kabila moja, si ya kabila tatu. Na hapo ndiye nimekubaliana na wale wa MCA waliongea hapa. Kuna MCA mmoja alisema sasa tutapatia Ruto 2 terms, si ndio? Wangapi wanasema Ruto 2 terms? Wangapi wanasema Ruto 2 terms? Juu vijana ndio viongozi wetu, si viongozi wa kesho, ni viongozi wa leo. Vijana lazima tuangalie vizuri. Kwa hivyo Kolo, tengeneza ingine, tutarudi baada ya kuenda kwa machache kidogo somewhat, tutarudi hapa kusaidia wa vijana. Vijana wangapi wamekubaliana na mimi? Mtanikaribisha nikirudi? Na hata mawe tumewekelea.
Embakasi Central tumesaulika. Tumesaulika na si vizuri. Tunakuomba waziri amba rais akuje Embakasi Central. Akuje Sunday moja, akuje aombe hapa, vijana wa change diet hiyo siku, wamama change diet hiyo siku. Hajai kuja tangu achaguliwe, anaenda kwa Jalango kila siku, kwa Lado, Lado mlete tafadhali huku. Juu at least pia tufeel yeye pia tunampenda. Hii program leo ni ya fundraising, lakini serikali ilitupatia chakula. So wamama after kupiga rambe, mtakaa chini, kuna chakula, kila mtu ataenda nayo nyumbani. Na hiyo chakula tutagawa kwanza kwa wamama. Ni chakula nyingi. Sawa? Tukishapatia wamama, then tunaenda kwa vijana, si ndio? Lakini vijana wetu nawashukuru sana. Vijana wetu nawashukuru sana. Leo mmetushikilia vizuri, mlinde wa mama, ndio kazi kwa mzuri.
Tumekuja hapa kushikilia kina mama. Kolo, pongezi sana. Hii ndio uongozi Kolo. Hii ndio leadership. Sijaitwa ward ingine mimi Harambee. Na hiyo ni challenge kwenyu our MCAs. Mkituita tunakuja. Na tunakuja tunaweka mawe, tunawasupport kwa ground. Kwa sababu nyinyi ndio tuko nao. Nyinyi ndio wetu, nyinyi ndio mnatushikilia ground. Asante Kolo kwa kushikilia kina mama. Sisi tunasema hapa Nairobi tumeshaamua tuko two term. Tuko two term ama tuko two term. Na tunashikilia William Samoei Ruto. Na yule striker ambaye tuko nayo kwa hii team, William Ruto, hajawahi poteza hata siku moja. Kama hajawahi poteza siku moja, ni Kalonzo atakuja kufanya William apoteze? Hapo kuna mwanaume ambaye anaweza pambana na William Ruto kweli? Sasa tunawaambia wanapoteza wakati. Na hiyo group ingine inaitwa Linda Uhuru Kenyatta. Hakuna Linda Mwananchi. Hiyo inaitwa Linda Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatoa pesa wazunguke hii nchi. Na mimi nataka kuuliza Uhuru Kenyatta, Ulikosa kijana mmoja Mkikuyu kutoka Central Kenya, umpatie hiyo pesa, unapatia Sifuna. Hata kama hutaki kutupatia sisi, si ungepatia hata Methu ama hawa wengine. Unataka kumaliza uongozi kwetu kabisa. Hiyo hatutakubali na tunakuonea 18. Kina mama mumeniambia niwapange pia, na mnasema ati nimepanga kwetu nyumbani kwanza kwa mlima. Hapana, nilikuwa nataka nimalize na nyumbani, alafu niite kila mtu wa mama wengine, tukae chini tupange Nairobi. Kina mama, nikiwaita mtakuja, nikiwaita mtakam, nikuje niweke mawe na tupange Nairobi.
Umesikia malalamishi ya kwamba watu wa ODM wa Nairobi na constituencies hawajasikia utamu wa broad based. Hapa juzi ulikutana na jamii ya Wajaluo, pia hapa Nairobi kuna jamii ya Waluhya, Waluhya wako, kuna jamii ya Wakikuyu, Wakikuyu wako. So nataka umeet jamii zote ndio watu wakue kwa laini moja. Sisi tulikuwa watu wa Raila Amolo Odinga, na tumesema kama ODM tuheshimiwe, ya UDA wapewe UDA, ya ODM wapewe ODM. Hatutaki kuchanganywa. Mambo ya ODM ni yetu na UDA ni yao, lakini tuko kwa broad base wote, na MCAs hao wako hapa. Wewe ndio CS wetu, ukiwa CS wetu ama MCAs, time imeenda CS, time iko mbaya na next year imefika. Kila Friday angalia mambo yetu. Hawa ni viongozi, waache kutembea tembea bila vitu kwa mfuko. CS Mbadi, hawa mama Embakasi Central ndio wameanza mambo empowerment Nairobi mzima, na tunawasupport. Tuko na Makadara, tuko na hizo zingine pia utatembelea, lakini leo wacha tubomolee wamama mambo, wapate pesa wajisaidie. Wamama oye, mnakubali hiyo? Nataka nione kama nyinyi ni two term, two term, two term. Na sisi tunasema CS Mbadi 2032 watu wanajipanga, wewe pia jipange. Sisi hapa tunasema tunaongozwa na Dr. Oburu Oginga kwa ODM. Hiyo ingine ni watu bandia. Sisi tunafuata Dr. Oburu Oginga kwa ODM. Wangapi wa chama ya ODM hapa? Watu wa ODM hapa? ODM wako hapa? ODM, ODM, ODM. Sisi ODM tuko tayari na William Samoei Ruto. Hapo ndio baba alituacha, tutakaa hapo two term. Nataka tuone two term ya rais.